Mtazamaji, familia ya mwanafunzi mmoja wa chuo cha Garissa ambaye alikuwa ameuawa kwenye ama kupitia lile shambulizi la Al-Shabaab mapema mwaka huu hatimaye imepata nafuu kidogo baada ya matokeo ya DNA kuthibitisha kwamba mwili ambao ulikuwa umefukuliwa ni wake. Risper Mutindi Kasyoka kutoka kijiji cha Maluma, kaunti ya Kitui, alitoweka tarehe 2 mwezi wa Aprili baada ya shambulizi hilo. Pasi na kujua kwao, familia nyingine ilikuwa imeuzika mwili huo kimakosa. Mark Namaso na taarifa zaidi.
Pilka pilka za maandalizi ya mazishi zinaendelea kijiji cha Maluma, mashariki ya kaunti ya Kitui. Lakini shughuli hii inaashiria kukamilika kwa safari ya kumsaka mtoto wao Risper Mutindi Kasyoka aliyeangamia mikononi mwa magaidi kwenye shambulizi la chuo kikuu cha Moi Garissa. Shambulizi hilo lilikuwa pigo kwa familia hiyo, lakini kutoupata mwili wa mwanawe au kujua alikokwenda kulizua masikitiko zaidi. Babake Isaac Mutisia anaelezea.
Initially, I did not know whether I could get that body because it happened that it appeared that I will not get her at all, at all.
Pasi na kujua, mwili wa mtoto wao ulikuwa umezikwa kimakosa na familia moja eneo la Kitui. Na hili hawakulifahamu hadi uchunguzi wa polisi ulipobainisha kwamba wanafunzi wawili waliofariki walikuwa na majina yanayofanana. Imebainika kwamba mwili wa Risper Mutindi Kasyoka ulibadilishwa kimakosa na ule wa Philomena Kasyoka Munyoki kutoka eneo la Mwingi.
The Interior Secretary, Interior Cabinet Secretary, Nkaissery himself, who instructed that things should be done about my daughter.
Lakini familia ya huko Mwingi ilihitaji kibali cha polisi kabla ya kuruhusu kufukuliwa kwa mwili huo. Baadaye uchunguzi wa DNA ulibaini kwamba mwili waliouzika ulikuwa wa Risper bali si wa mwanawe Philomena.
I'm very relieved that we found her body. Terrorism is real, so people should take care of themselves wherever they are.
Mark Namaswa, KTN Leo.